Nachotaka niseme ni kwamba shida hii bado ipo kwenye jamii. Ni takriban kati ya vizazi 700 mtoto mmoja anazaliwa na mtoto na shida mdomo wazi. Kwa hiyo shida bado tunayo na watoto hawa bado wapo kwenye jamii. Na mara nyingi kwa sababu ya ulemavu wa mdomo huwa wanafichwa. Kwa hiyo naomba jamii nitoe rai isiwafiche watoto, waje kwetu, watapewa huduma sahihi kabisa. Na shida hii mara nyingi sababu ni nyingi. Sababu mojawapo ni kutumia vilevi kipindi cha ujauzito au kuvuta sigara. Kuvuta sigara sio lazima uvute mwenyewe. Unaweza kuwa mume wako anavuta sigara au jirani karibu anavuta sigara, unaweza ukaathirika. Tunaita passive smoking. Lakini kuna sababu zingine. Sababu zingine ni sababu za kiinitete au familial, sababu za kifamilia tunavyosema. Na kuna sababu zingine ambazo hazijulikani, lakini sababu nyingine ambayo ni ya msingi ambayo ipo kwenye jamii yetu ni kuto kupata madini ya folic acid kipindi cha ujauzito sawa sawa. Kwa hiyo ninatoa rai kwa wale wajawazito wote, ukishapata ujauzito tu hakikisha una attend clinic mapema na unapata zile dawa za folic acid kwa muda wa miezi 9 yote. Kwa hizo ni sababu za msingi ambazo zipo kwenye jamii yetu, ingaje sababu zingine bado zinafanya utafiti hazijulikani. Kwa hiyo nilipenda nitoe rai kwamba jamii itambue hivyo, na tutaendelea kutoa elimu siku zinavyokwenda. Ingaje hili zoezi litakwisha ndani ya mwezi mmoja tumelianza, sisi kama madaktari bingwa hospitali ya mkoa tutaendelea kutoa huduma, kwa sababu madaktari tupo hapa na tunatoa huduma kila siku. Kwa hiyo ingaje hili zoezi ni special tumelitangaza, lakini huduma itaendelea kutolewa hata baada ya mwezi mmoja.